Star wa muziki wa Bongo Flava Zuchu kupitia Insta story yake amejaribu kushare ujumbe ambao anaelezea namna ambavyo mawazo yake na mawazo ya mwanamuziki kutoka Nigeria Rema yalivyogongana kupitia wimbo mpya wa Rema ambao unaitwa Kelebu. Zuchu ameandika, "Music is a language which speaks in many way. Nimeamini hivyo kwa sababu mimi na producer wangu mkali wa Singeli tuna wimbo ndani ambao juzi Rema katoka kuachia unaitwa Kelebu, na ikabidi tuulizane mbona kama idea zimegongana. Japokuwa yeye Zuchu anaamini kwamba idea yao ilikuwa ni original, na kupitia tukio hilo Zuchu ndo akaamini ya kwamba producers wakali wengi sana ambao wapo Tanzania wameiva, yani wanajua kutengeneza mziki. Zuchu aliandika, "Imebidi tuulizane mbona tumegongana idea. As a co-producer, I know our idea was original. Nikasema basi TZ ina vipaji vikali sana kiasi kwamba tunaweza kuwaza sawa na waliotutangulia. I am so proud of our producers. Tunakuwa and our time is near." Wakati Rema anaitoa nyimbo hiyo, aliposti Instagram kwenye mtandao wake na kusema ya kwamba kuna dola 10,000 kwa mtu yoyote ambaye atabuni style ya kucheza kwa ngoma yake hiyo ya Kelebu. Streams za kutosha na mapokezi makubwa kwa Rema baada ya kutoa ngoma hiyo kutoka kwa mashabiki zake. Na kwa upande wa Zuchu bado hajasema issue yoyote kuhusiana na nyimbo hiyo, kama ataitoa ama atabadilisha aina ya mziki ambao upo kwenye sound hiyo. Lakini pia shout out kwa maproducer wote ambao wanafanya vizuri na kuhakikisha kwamba mziki wa East Africa unaendelea kubaki kwenye ramani kwa sababu ya bangers kali ambazo wanakuwa wanazitengeneza. Na kwa upande wa Lava Lava amedondoka kwenye ngoma mpya ambayo yupo na Lydia all the way from Uganda, na hii inakuwa ni ngoma yake ya kwanza baada ya kutoka rasmi WCB. Wakati yuko chini ya Diamond Platnumz, Lava Lava alifanya kazi na wasanii kutoka nchi za Afrika Mashariki na bado anaendeleza love hiyo kwa wasanii wa Afrika Mashariki, na ngoma hiyo mpya ambayo inaitwa I Miss You kutoka kwa Lydia akiwa na Lava Lava imetayarishwa na Gopa Beats, na ukisikiliza kwa mbali utasikia ladha ya Afro R&B pamoja na ladha ya Afro Beats. Lava Lava ni mkali wa kuandika, so make sure unaenda kusikiliza ngoma hiyo kwa sababu mashairi ambayo atakuwa ameyadondosha yatakuwa sio ya kitoto. You're listening to PJ Classic FM, na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.